Katika maisha kuna mambo mengi sana ambayo huwa tunayapitia. Nadhani kwa video mbili tatu ambazo zimepita na ulishawahi kumfuatilia, unamfahamu Elly Boy ni moja kati ya watu ambao wanazungumza mambo mengi yenye uhalisia, lakini pia ana furaha. Huwezi jua changamoto ambazo pia anakutana nazo. Najua ukiwa na kaumaarufu kidogo, akaunti yako ikawa kubwa, pia changamoto ni nyingi sana ambazo zinakukumba. Si wote wanaokuja katika akaunti yako ama katika mitandao yako ya kijamii basi wanakutakia mema. Ndicho kilichomkuta ndugu yetu hapa Elly Boy Liwiti. Ilikuwaje mpaka anasingiziwa, alafu kwa nini ilikuwa rahisi zaidi? Unajua wanasema watoto wa kike wana nguvu. Alifanikiwa vipi huyo dada na ilifikia wapi? Mwisho wake ulikuwaje? Kwa nini ilifikia hatua Elly Boy hana imani na watu wanaofuata kwenye mitandao katika hali ya ukawaida ama kirahisi rahisi? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho, utafahamu nini kilichojili kwa huyu jamaa. Sina haja ya kumtambulisha sana kwa sababu anafahamika. Naomba nimpatie tu atueleze moja kwa moja ilikuwaje, anaitwa nani na kipi anataka kuzungumza na vijana leo. Karibu bro, mambo vipi?
Salama kaka.
Naona kwema kwema kabisa.
Kwema. Na.
Wewe bwana, hapa Hatua TV ushaanza kufahamika na unajulikana vizuri. Hebu tupe hiki kisa, ilikuwaje na kipi kimetokea na kwa nini unashauri watu wengi wasiwaamini watu wanaofuata katika mitandao yao ama katika peji zao?
Na shukrani. Kwanza nijitambulishe, naitwa Elly Boy. Kwenye maisha kwanza nitangulie kwa kusema kuna kipindi cha furaha, huzuni na misukosuko haikwepeki. Hasa katika rika letu ambalo ni la utafutaji, tunakutana na changamoto kubwa sana. Ni hivi karibuni kama miezi miwili iliyopita hivi, kuna simu nilibadilisha. Umeona, unajua tena vijana kadi inavyoenda na wewe unataka uende na wakati, kitoka hiki unatamani hiki, kile kilichopo utakifanyia utaratibu, kama ni kumpa mtu au kifanyaje kiondoke. Basi nikaona kwa sababu nina simu mpya na hii ya zamani nikiangalia ipo, acha nipeleke sokoni angalau nipatie chochote kitu, maisha yaweze kusonga. Basi namshukuru Mungu kidogo akaunti zangu zimesogea, na nikaenda kwenye akaunti yangu moja tu ya Facebook nikaipost, ni simu aina fulani fulani naiuza kwa kiasi fulani, napatikana mahali fulani ya. Basi kutokana na ukubwa wa akaunti yangu haijapita hata robo saa nikapokea simu ya kwanza, na bahati nzuri alikuwa ni mdada. Akaniambia, vipi, simu bado ipo? Nikamwambia yes, bado ipo. Na bei ndio hiyo uliyoweka? Nikamwambia ya, haina shida wala changamoto yoyote. Nikamwambia haina shida, haina changamoto na ni halali. Akaniambia basi sawa, haina shida kwa sababu ni halali. Mimi nilipo na hapo sio mbali, acha tufanye utaratibu, nifanyeje niweze kuifikia. Nikamwambia basi haina shida. Akakata simu, ikapita kama dakika 10, akanirudia tena. Akaniambia mimi nipo dukani, kutoka kidogo kuna changamoto. Kwa hiyo je, unaweza ukaniletea? Nikamwambia kukuletea itakuwa ni shida kidogo, ni vizuri ukaja huku. Kwa nini? Kwa sababu labda ukaikuta vile tofauti na wewe umezania na changamoto, ni rahisi mimi kujua napatikana wapi. Oh, akaniambia basi haina shida. Muda ukaenda, akaniambia okay, ngoja cha kufanya ni mtume bodaboda wangu. Unavyojua wadada hawa wao wana bodaboda zao bwana. Nikamwambia sawa, hamna kinachoharibika, muhimu ni mawasiliano, muunganishe kwangu, nitampa aje na hiyo hela, maisha yaendelee. Muda ukaenda, mara bodaboda ameenda mjini, mara sijui alipo ni mbali, sijui kimeenda kimerudi, akija itakuja muda unazidi kwenda. Ikasogea mpaka ikafika kama saa 10 jioni. Umeona, akanipigia akasema hataweza kuja kutokana na nini? Yule mtu kidogo ana safari ya mbali, ko itakuwa ni changamoto. Kama unaweza kuniletea, niletee, chukua pikipiki, ni kwa gharama zangu, nitalipa. Nikamwambia okay, sawa, haina shida, ngoja nifikirie hilo swala. Kwenye moyo kiukweli nilikuwa na sita. Yaani natamani niende, sawa naitaka hela, kwa sababu bei aliyofika ni nzuri, lakini pia moyo na sita, nitamwaminije na naenda kwake? Kilichokuja sasa niseme kuharibu au pia kimesaidia mwisho wa safari. Rafiki yangu mmoja alikuja. Kuna mahali alitoka, tena uzuri, alitoka kwenye media moja hivi na kufanya mambo yake. Wakati anarudi akaniambia pia nina safari ya kwenda kwa Azizi Ali. Umeona? Kwa hiyo fanyeje twenzetu? Nikamwambia Azizi Ali na mimi nina mchongo hapo airport. Umeona? Kwa ni njia hiyo hiyo. Ni mchongo gani? Nikamwambia kuna mtu anahitaji simu afu ni mdada. Ameomba tumpelekee, akaniambia ah, kumbe ni simple. Twenzetu kwanza kwa Azizi Ali. Tukitoka tutapitia pale. Aha, basi fresh fresh. Tukaenda zetu kwa Azizi Ali, tukamaliza issue ile tupeleka. Tukarudi, mawasiliano tanikuta wapi? Basi nilivyofika kituoni, aliponielekeza alipo, akaniambia kuna bango nipo nimekaa chini yake. Ukifika hapo utaniona. Niliposogea kweli nikaona watu wawili wamekaa kwenye lile bango. Umeona, nikapiga simu. Bahati nzuri nilikuwa na Bluetooth, kwa nini? Kwa sikio. Ewa. Kwa wakati anaongea akaniambia nipo kwenye bango utaniona. Je, wewe ndio umevaa kofia nyekundu? Nikamwambia ewa, ni mimi. Sijakata simu nasikia kuna kauli anaongea, ewa, ndio yule pale. Kidogo ilinipa utata. Nikasema ndio yule pale, na maana nikaona labda yuko tu na mwenzie bwana, nisiwekee sana maanani. Nikasogea sasa moja kwa moja mimi nikawafesi wale wawili naona chini ya bango na ni wawili, maana ni mke na mume kama nilivyosikia kwenye simu. Sasa nataka kuwafuata wale, naona mtu ananiita kwa pembeni, kaka, ni mimi hapa. Anapiga simu yake, naona kweli ni namba ile ile ndio inaita. Nikaona aha. Namsogelea, nasalimiana naye, ananiambia iko wapi simu yenyewe? Namwambia ndio hii hapa, ni ya kwako, ni ya kwangu. Sijakaa sawa, nashangaa pembeni mtu mwanaume anasalimia, habari yako? Namwambia salama. Ananipa mkono, napeleka mkono, nashangaa ni pingu imeitika bwana. Imekuwaje? Ananiambia sisi ni watu wa salama na kuanzia sasa upo chini ya ulinzi, mnauziana simu ya nini? Ya wizi. Nachojiuliza hapa tangu nimefika hatujaongea kuhusu swala la simu, hatujapatana chochote. Huyu mtu kajuaje issue ya hapa ni ya kuuziana simu?
Na hii simu ilikuwa ni ya kwako kabisa.
Kama ni simu ya kwangu, ni halali, ina vitambulisho na kila kitu, mpaka risiti, mpaka boksi ilipo ndani. Umeona? Nikaona haitakuwa ni mchezo. Okay, anyway, sio mbaya. Uzuri, si tulikuwa tupo wawili. Yule jamaa wakati tunaenda nilifanya asionekane kama tuko pamoja. Nilichofanya nikachukua ile simu mikononi mwa yule dada nikampatia mwenzangu, nikamwambia chukua pikipiki rudi nyumbani. Acha mimi ni solve hili. Umeona? Ah, kwa nini umempa sasa wakati? Nikamwambia ni simu yangu na uhuru nayo kufanya chochote. Wewe ni mtu wa usalama, niko chini ya ulinzi, sijakataa, sipingii serikali. Twende au toa maamuzi unataka kufanya. Kweli akanifunga pingu na mkono mwingine, tukaelekea kituoni. Umeona? Maskini ya Mungu, ndo kwa mara ya kwanza nafunga pingu katika maisha yangu. Sijawahi. Umeona? Hao kwenye pikipiki na yule mdada akapakiwa. Akilini ndichokuwa nawaza. Huyu mtu nimemwomba kitambulisho kakataa, hajanionyesha. Ni polisi kweli? Isije ikawa napelekwa sehemu ambayo labda ni tofauti nikatekwa ikawa ni heka heka. Afu yule jamaa ameondoka, sijajua kama ananifuatilia au vipi. Okay, nikaona okay. Nimeshapigwa pingu, sina namna. Acha twende. Kilichokuja kunishangaza, tunafika mwisho, naambiwa shuka. Natazama kwenye sehemu tulioshuka ni kituo cha polisi. Sasa ina maana ni polisi kweli au polisi imekuwaje? Au wanashirikiana na hawa watu? Sijapata jibu, nikaona anyway, acha nisubiri mpaka mwisho. Basi nikaingizwa kituoni, nikaandikisha jina, nikaandika, nikaambiwa nitoe baadhi ya vitu, viatu, mkanda, koti nilikuwa nimevaa, nikaambiwa toa kofia, vitu nilivyokuwa navyo nikaandikisha pale, nikapelekwa ndani bwana, kapigwa selo kwa kosa nauza simu ya wizi na kati ni simu yangu. Nikakaa yule mdada, baada ya hapo sijamuona tena, ambaye alikuwa ni mteja sasa. Yaani nilivyoingiza ndani, yeye sijui alishiaga huko nje, sijui ikawaje, sijamuona tena. Nikaifungiwa ndani hicho chumba cha giza kama masaa mpaka saa 3 inaenda saa 4 nikaja kufunguliwa. Nikaitwa pale usiku hiyo. Nikaja pale mapokezi, nikaambiwa kaa, nikakaa, nikaanza kuulizwa tena majina na mtu mwingine ambaye tofauti na niliwakuta pale. Jina nikataja, baadaye akajitambulisha kuwa ndo mkuu wa nini? Mkuu wa kituo. Akaniuliza kwa nini uko hapa? Mimi nikamwambia nabii tumuite aliyenileta, yeye ndo atakuwa anajibu kwa nini niko hapa. Binafsi sijui kwa nini niko hapa. Basi baada ya pale akaniambia, bwana, kesi iliyoko mbele yako ni kwamba mlikuwa mnauza simu ya wizi. Ila kwa sababu sijalizishwa na maelezo na labda ushahidi, mimi kuanzia sasa na kuachia huru, Uko huru, nimekuachia. Sasa nikamuuliza kama ni simu ya wizi na muibiwa simu ni upi? Ni yule dada. Sasa atakubalije kumkamata mwizi wake amwachie kirahisi? Mbona inanishangaza? Wewe elewa tu, tuko huru. Nikamwambia sawa, haina shida. Lakini huyu polisi wako alinikamata, mbona nilimdai kitambulisho hajanionyesha? Nitaaminije? Baada ya yale maswali yule jamaa pale aliondoka. Umeelewa? Akaondoka, nikaona anyway isiwe shida sana, yasije yakawa makuu. Jamaa akaniambia basi tu usifuatilie sana, yasije yakawa mambo mengi. Nikamwambia hapana, mambo mengi yenyewe si ndo haya. Yes, mimi sitaacha, nitatafuta mwafaka kujua hili ni nini mwisho wake. Basi sawa, ila ndo hivyo. Yule jamaa alinikamata, nakumbuka alikuja akaniambia, "Ise wewe unaonekana ni mjanja sana." Nikamwambia sio mjanja, wewe ndo mjanja, maana umenizalilisha mbele za watu na kutaka kitambulisho hamna, na makofi unanipiga, sina kosa. Nani mjanja? Ni wewe. Ila ninachotaka ifikie siku tujue mimi na wewe nani mjanja. Mbona unajiamini sana? Yule mkuu wa kituo akaniuliza. Nikamwambia hala, mimi sijiamini, ila nina ombi moja nataka nisaidie. Kuna namba nataka nikupe, unisaidie kupiga kama simu yako inasalia. Akaniambia haina shida, taja. Kuna namba nilimpa. Alivyopiga ile namba mwenyewe alishtuka, kwa sababu ilikuwa ni ya mkuu wake wa kazi. Umeelewa? Ni ya mkubwa wake. Nikamwambia kata. Mimi nilitaka tu ujue kuwa kwa nini labda unaona hivi, au kwa nini labda nimefahamiana naye, au kwa nini nimejiamini, au mimi ni nani. Baada ya pale ni kama hali ya utulivu ikachange. Akawa haelewi. Sasa basi haya mambo tu yaishi, asiwe mengi, inawezekana tu alihisi. Nikamwambia wewe unalizungumziaje hili swala la kuzalilishwa barabarani? Na huyu sijui ni mtu wako unamwadabishaje kwa hili alilolifanya? Ili mimi nitulie. We aache tu yasiwe mambo mengi kiungwana, kwa sababu hamna kikubwa kilichotokea. Nikamwambia utajuaje mimi muda huu nilitaka niwe wapi na umetumiaje muda wangu? Yasiwe mambo mengi, basi tu wewe fanya nenda. Cha msingi acha namba yako labda ya simu, lolote itakalotokea tufuatilie. Nikamwambia sitakuachia namba. Umeona? Ila mimi ile tafuta nijue mwafaka wake. Yule ni nani, alinikamata ni nani na kwa nini? Basi. Basi sawa, wewe fanya tu uende. Hivyo. Basi nikapewa zangu vitu, nikachukua, lakini sasa kiasi nilicho
Kwa hiyo namba ya mkuu wa kituo ulikuwa unafahamiana naye kweli au ilikuwaje?
ile naweza ni, unajua mimi ni kama niseme nilicheza na akili zao. Kwa nini? Sasa hivi vituo vingi, hasa hivi vituo vya hizi police post, namba za viongozi unazikuta zipo. Sasa mimi kuna issue ya mdogo wangu alitokaga nyumbani, umeona, na ni mwanafunzi. Kwa katika ile hali ya kwenda kwenda pale, ile namba nikajikuta mpaka nimeikalili. Kwa kile ndo kitu kilimshtua. Huyu ni nani na kaijuaje namba mpaka kaikalili? Kwa ile hali ikawafanya tumbo joto pale. Baada ya pale wakanipa vyangu. Nishangaa kiasi kilichokuwepo kwenye nguo zangu hakipo, ni hela. Kimeenda wapi? Tena nao kwa kuniuliza ananiambia sasa mbona hauna hela yoyote, utafikaje nyumbani? Mimi nikamwambia humu kulikuwa na kiasi kadhaa, nashangaa nyinyi weje mmekichukua kimepotelea hapa. Kwani hamlipwi? Nikasema sasa nyinyi ndo mtajua nafikaje nyumbani. Au kama hamjui nipe nimpigie huyo mwenye hiyo namba nimuombe nauli. Akaniambia bwana usitafute mambo mengi, sijui nini cha kufanya. Akaita pikipiki pale nje. Waza hapo mimi ni mtuhumiwa.
Wao wenyewe.
Mimi ni mtuhumiwa. Huyo ni mkuu wa kituo ananiitia mimi usafiri unirudishe nyumbani kwa gharama yake. Sijui hapo unagundua kitu gani. Umeona? Nikamwambia itakupeleka mpaka nyumbani. Nikamwambia wala mimi pikipiki sitaki nifikishe ninapokaa. Nachoomba nitoe kituoni na mnipe kiasi changu kilichorudi nijilipie nauli nirudi nyumbani. Sitaki makuu. Mengine nitajua mwenyewe mbele ya safari. Basi sawa, sema na uweze amini mpaka napanda kwenye pikipiki yule mkuu anatoka nje. Bwana basi bwana, kuwa tu na moyo wa subira kimwe. Nikamwambia mimi ni mwanaume. Kweli nikarudi zangu nyumbani, narudi nikakutana na mshikaji wangu na simu. Kumbe yule mdada akawa anaendelea kupiga kwenye simu yangu. Anataka nini eti ho nijue imekuwaje? Yani kama vile hausiki. Umeona? Basi mimi nilichofanya nikamwambia dada nashukuru, akaniambia mbona unanishukuru? Nikamwambia hey, nakushukuru kwa sababu nimerudi salama. Ila kingine angalia Kama wanakutumia, kuna mwingine hata kubali kukuacha, atakufanyia kitu cha hovyo au kibaya. Mimi labda ni mstaarabu, sitakufanyia kitu kibaya, ila hujui pia nafikiria nini. Sawa. Hicho ni kibaya. Ah, kwani unanishutumu na mimi labda nashirikiana nao? Nikamwambia la, sijasema hicho kitu, unajihisi. Umeona? Ila na kitu kimoja nataka nikuombe. Naomba uniruhusu ni haki namba zako. Mawasiliano yako ya leo nidukue. Kuanzia asubuhi message zinaingia na kutoka mpaka muda huu. Ah, kwa nini unataka ufanye hivyo? Nikamwambia kwani hujiamini? Ah, subiri. Akakata simu. Baada ya kukata simu akanipigia tena. Akaniambia sikia, mimi nimeongea na mume wangu ni polisi, yupo Kibaha, kanishauri kitu. Ni kitu gani? Ah, unaonaje ukawafungulia mashtaka? Nani? Polisi. Nikamfungulia polisi mashtaka kwa kosa wamekuzalilisha. Sina ushahidi dada. Akaniambia mimi nitakuwa shahidi. Nikasema uko serious sister? Wewe ndio umeniunguza, umenichoma. Wewe uwe shahidi na kuingia akilini. Nikamwambia hapana, niruhusu tu nifanye. Kweli wakati naongea muda huo kweli mimi nimerekodi mazungumzo yake. Akaniambia ni sawa, nimekuruhusu. Nikamwambia ewa. Basi sawa, lakini yule dada ni kama alikuwa hana utulivu hivi. Kila muda ananipigia, basi itakavyokuwa utanijulisha. Nikamwambia sawa. Hata kama nitahitajika kituoni mimi niko tayari kuja. Nikamwambia usijali. Umeona? Kwa ile hali ikaja katika kumdodosa dodosa, maana ikafikia hatua mimi nikamueleza yote ambayo walikuwa wanawasiliana kwa siku nzima. Bwana wewe, ilipofika mida fulani baada ya kunitafuta mimi kufanya vile, simu yako iliingia, ilikuwa hivi, ilifanya hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Ni uongo? Umeona? Yule dada akaingia mashaka. Ikabidi akasema naomba nikutafute nikwambie ukweli. Umeelewa? Nikamwambia unaweza ukaniambia kwa simu. Nikasema hapana, niambie nikukute popote. Nikamwambia unaonaje nikute kituo cha polisi? Unieleze. Akaniambia hapana. Hebu chukulia kama unaongea naye ni mwanamke. Umeona, akaanza kujishusha na mimi mpaka nikahisi hapa kuna kitu. Kweli. Umeona? Basi ikafikia hatua nachosikitika ise, sikuwahi kufikiria. Yaani nawaza kuna ushirikiano gani unaendelea baina ya wale watu na polisi. Kwa sababu alichoniambia kweli, aliniambia yule mdada mpaka analia. Huwezi amini. Ni kweli sisi tunatumiwa. Umeona? Yaani sisi tunatumiwa kama kuwaunganisha. Mtu akishaingia tu kwenye 18, na hata wewe shukuru ile simu ulivyompa mwenzio. Tungeenda nayo ile simu ingechukuliwa. Umeona? Alafu pale kituoni wewe ungeingia, baadaye ungeambiwa nenda rudi kesho. Umeelewa? Unarudi unarudi, mwisho wake inafanyaje? Inapotea. Ndio tunavyofanya. Nikamwambia hivi, huogopi kuwa mtu ikapotea akakutafuta akakufanyia kitu kibaya? Maana mimi nimeenda lakini bado naendelea kuwasiliana na wewe. Umeona? Ah, ni kweli lakini ndo hivyo. Ko ni msukosuko. Sema mimi sijataka mambo mengi kwa sababu simu yangu nilipata, hamna nilichopotelewa. Ila nilikuja hapa ni kama kutoa ushauri kwamba kumwamini mtu moja kwa moja ambaye humjui na akakuita kwenye mazingira ambayo huyafahamu na huna uhakika wa usalama ni kitu kibaya. Kwa sababu mimi mwenyewe pia najua kilichonipa pia nikawakata nguvu baada ya kuambia ni halali na ni kitambulisho ni cha kwangu, kila kitu, yani ile receipt, kila kitu kipo mpaka box. Kwa hiyo ile nahisi ndio ilinipa nguvu na wale ni kama niliwakata mudi hivi. Kwa hiyo tuwe makini. Mitandao wapo wanakuja kwa heri, wapo wanakuja kwa hivyo. Kweli biashara za mitandao waga tunafanya. Nilichoshangaa eti naulizwa kule, wewe una kibali cha kuuza kitu mtandaoni? Ah, jamani ni kweli kitu ni cha kwangu. Mtandao nitafute kibali. Ni kitu kidogo ambacho hakina hata thamani ya 500,000.
Na sio kama mimi nafanya biashara.
Biashara hata hamna. Sasa ilinishangaza, sema ndio ilinitokea. Kwa hiyo tuwe makini vijana wenzangu, na hili kama lilinitokea, ila mimi nashukuru sijazulika, sijaumizwa, hamna athari yote iliyonipata zaidi tu ya huo muda ambao niliupoteza pale na changamoto hivyo. Yeah.
Nadhani tuna mambo mengi sana ya kujifunza. Kwa bahati mbaya sana dada zetu wanashawishika na kuingia kwenye makundi ya ajabu kirahisi sana. Of course maisha ni magumu, lakini usifikie hatua hiyo ya kupoteza utu wako kabisa mpaka kwenda kuwaweka wengine matatizoni. Nimependa kitu alichokizungumza mwisho hapo Elly Boy kwamba sisi vijana tuwe makini sana kwenda kuonana na mtu ambaye hufahamiani naye na huna uhakika wa usalama wako. Una kipi cha kuzungumza? Hatutaki kumhukumu yeyote, lakini ni elimu ambayo wewe kama binadamu.
Ikufikie popote pale ulipo. Una kipi cha kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye mtandao wetu Hatua TV with you everywhere.